Shalom, shalom, watu wa Mungu. Leo nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna topiki inasema hivi kwamba ili muumini awe imara na asidondoke, anahitaji haya mambo matano. Ili muumini awe imara na asidondoke kwenye safari ya kumtafuta Mungu na kumwabudu Mungu, lazima azingatie haya mambo matano. Ukisoma kitabu cha Luka 10:24, maandiko yanasema hakika manabii na wafalme walitamani kuona yale mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kusikia yale mnayoyasikia wasiyasikie. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Joshua 1 kuanzia 1 mpaka 8, anakuambia usiogope, uwe imara, uwe jasiri, maana wewe ndo utakayerisishwa au utakayewarisisha wana wa Israeli nchi hii ya Kanaani. Lakini ukisoma pia kwenye kitabu cha Zaburi 1 anakuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, wala kupita njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria hiyo huitafakari usiku na mchana. Kwa nataka nikwambie, unapokuwa ni muumini na unahitaji usidondoke kwenye safari yako ya kumtumikia Mungu, au wewe ni mtumishi hutaki udondoke kwenye safari yako ya kumtumikia Mungu, zingatia haya. Cha kwanza, be strong, kuwa imara. Ndo kama hichi kitabu nilichokuambia kwenye kitabu cha Joshua. Mungu mwenyewe anamwambia Joshua awe imara, asiogope, maana yeye ndo atakayewarithisha wana wa Israeli nchi ya Kanaani. Lakini pia akamwambia atakuwa pamoja naye, na tunamwona Yakobo naye akiambiwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 15. Lakini kitu cha pili, anza kujisubmit, yani kujitoa mzima mzima kwenye ukuu na ufalme wa kimungu. Nikiwa na maana gani? Watu wengi huwa Mungu tunamweka mwishoni kwenye kila hatua ya maisha, lakini tunapojitoa kwa kila kitu kwa Mungu, tukategemea nguvu yake, tukategemea msaada wake, tukategemea kila kitu kwake bila kufanya chochote ambacho kiko nje ya maisha yake, tutaweza kufanikiwa. Nikiwa na maana gani? Kihisia, yani psychologically, spiritually, intellectually, visionary, experientially, feeling, emotion, intellect, vyote ukavisubmit au ukavitoa kwa Mungu na ukamwamini 100% kwamba yeye ndo atakaye kuongoza, yeye ndo atakaye kufanikisha, yeye ndo atakaye kuokoa, yeye ndo atakaye kupa nguvu, yeye ndo atakaye kupa amani, yeye ndo atakaye kupa mafanikio yale unayohitaji. Ukiona umefika ile level ya kutoa mwili wako, akili yako, fahamu zako, nguvu zako zote kwa ajili ya utukufu wa Mungu au kwa ajili ya kumtegemea Mungu, basi Mungu atakufikisha mbali na hauwezi ukadondoka, kwa sababu jaribu halitopata mlango. Lakini cha tatu, lazima anza kujenga ile nguvu yako ya ndani katika maombi. Nikiwa na maana gani? You have to build your inner strength capacity through prayers. Watu wengi hatuombi, ndo maana tunashambuliwa, tunajaribiwa. Lakini leo nataka nikwambie, bila kujali ni mlima gani ambao uko mbele yako, tengeneza maisha ya maombi, tengeneza maisha ya kujituma katika maombi. Usikate tamaa. Hata kama unahisi kuchoka, tafuta beseni la maji, weka miguu, omba. Nawa uso, omba. Oga, omba. Ukiamka usiku, omba. Ukiwa unatembea njiani, omba. Ukiwa kwenye baiskeli au kwenye gari, omba. Ukiwa kazini, omba. Ukitaka kuingia kwenye interview, omba. Yaani nikiwa na maana gani? Kuomba sio mpaka uende unaongea peke yako mdomoni unaongea. Moyo wako unaweza kuomba bila kukoma. Ndio maana ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18, anakuambia ombeni bila kukoma. Lakini Yesu anawaambia ombeni bila kuchoka. Lakini pia Yesu akawaambia wanafunzi wake Petro, Yakobo na Yohana kwamba omba msije mkaingia majaribuni. Lakini lazima tujue kwamba tunapoomba tunafungulia mbingu kuanza kutusikia na kutujibu. Ndio maana Yesu akawaambiaje kwamba muombacho chochote kwa jina langu mtapata. Sasa ombeni, kwa sababu hata leo hamjaomba. Omba chochote mpate. Lakini kitu cha nne unachotakiwa Kufanya kitakachokusaidia ili usidondoke, kuwa mtu mwenye furaha. Be joyous. Nikiwa na maana gani? Epuka uchungu, epuka kuhukumu, anza kuwapokea wanadamu jinsi walivyo, kwa sababu mjinga atazidi kuwa mjinga mpaka abadilike. Mtu mwenye hekima atazidi kuwa na hekima mpaka abadilike. Mtu anayekuchukia atazidi kuchukia mpaka yeye mwenyewe abadilike. Kwa usipambane kuwabadilisha wanadamu, wewe wakubali jinsi walivyo, waamini kwamba binadamu wako hivyo hivyo. Unachotakiwa sio kuruhusu maneno yao, fikra zao, kukukatisha tamaa kwao, kuzuie safari ya maisha yako na kuwa mtu mkuu. Unachotakiwa wewe, tengeneza nguvu, tengeneza ujasiri, tengeneza neema ya kuzidi kusimama na kutoogopa. Ndio maana ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 15 mpaka 18 anakwambia furahini, nasema furahini siku zote. Kwa Mungu si kusema hajui tunapitia uchungu, hajui kuna wakati tunaumia, hajui, sio kusema hajui kwamba kuna wakati watu wanatukorofisha au hali zinatukorofisha au mazingira au maneno yanakuwa yanahitaji tuwe na uchungu. Lakini kuwa na uchungu ni kujiletea magonjwa, kuleta sumu, kuondoa dopamine, kuondoa chemical na homoni za furaha na kuanza kutengeneza homoni za uchungu na majaribu na maumivu. Leo nataka nikwambie, tafuta furaha bila kujali nini. Tafuta amani kuliko kitu chochote. Na amani inatengenezwa, furaha inatengenezwa, haiji tu. Kwa sababu dunia ina vitu ambavyo vinachosha, vinakatisha tamaa. Hali yako inaweza kukatisha tamaa, ndugu zako wanaweza kukatisha tamaa, marafiki zako wanaweza kukatisha tamaa, washirika wenzako wanaweza kukuvunja moyo. Kwa hiyo dunia hii, jua chochote kutoka nje kina 20% tu ya kukuvunja moyo. Wewe una 80% ya kujitia moyo au kukiruhusu kikuvunja moyo. Kwa leo usikubali kitu chochote kuharibu furaha yako. Lakini kitu cha tano, lazima ujue kwamba always, kila siku ya Mungu lazima uyafanye maono yako na unabii wako wa maisha yako uwe active. Kwa sababu unabii si mpaka uende utabiliwe, bali wewe unaweza ujitabilie useme kabla ya mwaka huu kuisha lazima nifanye hii, kama neno la Mungu linavyosema. Kama linasema nitakuwa juu sitokuwa chini, na mimi natamka mwaka huu kabla ya kuisha nitakuwa na kampuni yangu. Mwaka huu kabla ya kuisha nitakuwa na madhabahu. Mwaka huu kabla ya kuisha nitakuwa na mwimbia Mungu. Mwaka huu kabla ya kuisha nitafanya 1, 2, 3. Hayo ni maono, lakini pia ni malengo, lakini pia ni unabii juu ya maisha yako. Tukijifunza kutengeneza system ya hivyo kwenye maisha, tusikate tamaa, tusiogope, na ile system ya yale mawazo ya jumla tuanze kuyachana chana na kuanza kuyatimiza kila siku. Mimi nakupa uhakika hapa duniani hautobaki kama ulivyokuwa, na utampendeza Mungu na utakuwa nyota hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana sana. Ningetamani kwenye hiyo pointi ya mwisho ya kuweza kuweka maono yako na malengo yako kuwa wazi, soma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 13, utaweza kupata nini Mungu anahitaji ufanye ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Kumbuka Mungu ni mwenye neema na amekupa neema isiyo ya kawaida. Unachotakiwa anza kujua, usikubali kuwa mtu wa kawaida duniani, na wakati una uwezo katika Mungu wa kuweza kufanya kitu chochote na kufanikisha malengo yako na kufanikisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako na kukataa kuishi kama mtu wa kawaida, bali kuwa nyota kama Yesu Kristo aliyeko ndani yako alivyo nyota. Katika jina la Yesu, amen. Shalom.